Producer mkongwe wa muziki nchini Marekani, Swizz Beatz ameingia rasmi kwenye fashion na jana kwa kushirikiana na kampuni ya Switzerland Bally na msanii wa Hispania Ricardo Cavallo amezindua nguo, viatu, mabegi, cover za simu, sandals, majacket na bidhaa zingine kibao kupitia ushirikiano kati ya hao watatu ambao unajulikana kwa jina la Bally and Swizz. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na mastaa kibao akiwemo supermodel kutoka Tanzania Flaviana Matata, na hapo ndipo palikuwa patamu zaidi. Flavi amepost video za event hiyo iliyofanyika jijini New York, Marekani, ambapo miongoni mwa nyimbo zilizochezwa na DJ aliyekuwa akisherehesha pale katika uzinduzi huo ni pamoja na Seduce Me ya Alikiba. Vile vile Kisela ya Vanessa Mdee ilirindima. Baada ya hapo Flavi alisalimiana na mkewe na Swizz, namzungumzia Alicia Keys. Kisha akakutana na Man of the Night Swizz Beatz ambaye alituma salamu kwa Watanzania wote, specifically kwa Diamond Platnumz.
Africa we have. Zone, zone, zone. Looking good, looking good. Hey, hey. What's up, this Swizz? Shout to all my people in Tanzania. You know what the vibes is. Diamond Platnumz, everybody, we lit. Bally Swizz.
Diamond amepost video hiyo na kuandika, "Do you guys make me want to fly to America now. See you on the 80th of October. Poppin' official Bel Air champagne day and night." Akawatagi The Real Swizz pamoja na Flaviana Matata. Alafu Swizz akamjibu tena hapa akiandika "Bless up King" na vicheko vingi, na Diamond akamalizia kwa moto pamoja na emoji za kunyoosha mkono na kucheka. Kisha Flavi akakutana na rapper Fabulous aka Loso ambaye akamwambia kuwa ana pacha wake Tanzania, namzungumzia Mwana FA LSFA.
What's up, y'all? Shout out to FA.
Mwana FA hajachukulia poa shoutouts hizo, ameandika kwenye Instagram, "All my friends know how I understand Loso. Flaviana Matata done made my ear. Not a day, not a week, not a month. Thanks for the shoutouts, Fabulous. I have always been a fan. NB, sijui kama nitawaruhusu kunywa hata maji siku mbili hizi. I can't promise." Flavi amekutana na mastaa hao A-list wa Marekani wiki moja tu baada ya kukutana na Beyonce na Jay-Z na kusalimiana nao kama vile anavyokutana na star wa Bongo. Mrembo huyu anafanya kazi kubwa sana kuitangaza Tanzania. Kikweli anastahili pongezi. Kipi kimekufurahisha katika video zote hizi ambazo umeziona? Tupia komenti yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii ya SNS, subscribe sasa ili usipitwe na mambo mengi sana.